Halmashauri wilaya ya Morogoro imedhamiria kuazimia kiasi cha shilingi milioni 200 kutoka katika mapato yake ya ndani ya kutekeleza agizo la Waziri Mkuu la kukamilisha ujenzi wa vituo vitatu vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Maazimio hayo yamefikiwa katika kikao cha baraza la madiwani baada ya kushindwa kukamilika kwa miradi hiyo katika kipindi hiki kilichopangwa, na maagizo ya serikali ni kutaka kukamilisha kwa miradi hiyo.
Kwa kuwa tunahitaji kukamilisha vituo vile mapema iwezekanavyo kama tulivyoagizwa na Waziri Mkuu, lakini pia wananchi wetu ndio kubwa hili waweze kupata huduma. Na kwa kuwa wale ambao wametupeleka kufikia hapo, hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa huko za kisheria, nafikiri na za kinidhamu nyingine zilishachukuliwa, na tutaendelea kuchukua hatua hizi kwa kadri tunavyoona nani na nani wamehusika kwenye huu mchakato kupitia sisi vikao vyetu, zile za kinidhamu. Lakini zile za kisheria tayari zinaendelea kuchukuliwa. Ziko, kuna watu masuala yao yako PCCB, kuna watu wengine masuala yao yako polisi, na kuna watu tumewasimamisha kazi, kuna wengine wametenguliwa kabisa.
Kama mimi kama mkurugenzi mpya nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba basi vitu hivyo vinamalizika kama maagizo yalivyotolewa na viongozi wetu wa serikali.
Ile vurugu iliyokuwepo, hata madiwani kidogo mlitaka kuchafuka. Mimi nakumbuka kabisa nilikuwa nyuma natembea nyuma ya mkurugenzi, anamwambia mkuu wa mkoa pale Mkuyuni kwamba diwani naye ni tatizo. Diwani mafundi wanalalamika, anawataka hela. Nikamuuliza mkurugenzi, una uhakika na hayo unayoyasema?
Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa katika kikao hiki cha baraza la madiwani, tayari hatua mbalimbali za kisheria na kinidhamu zimechukuliwa dhidi ya watumishi waliokwamisha miradi hiyo ya kimaendeleo. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, ni mimi Mwajuma Rambo wa Ngwenje TV.